Kuita mama, akaenda akakuta mama amekufa. Sasa mimi nikawaambia, sasa ambieni watu, watoto wote wa mama, kwa maana saa hii niliacha mama akiwa amekufa, na wacha niende nikakalishe mwili yake. Sasa hiyo nikawaambia, kwa maana mama amekufia kwa nyumba na amesema hataki hata kupelekwa mahali, hata hospitali amekataa, na akasema apelekwe hata mochari, anakataa. Nikawaambia, sasa nyinyi wacha mimi niteremke, ambia hawa wengine. Nakuta tu watoto wangu pia wamelia, bana hata kula hata kitu kwa ajili ya hii mwili. Nikakuya nikakuta hata imeanza kumwaga, hata maji imeosha kabisa, imenuka hapo hapo kwa nyumba. Tulikuwa nyumba moja, nyumba tu imekatwa katikati hivi, mama anakuwa pande hii na sisi tunakuwa pande hii. Sasa inaanza tu kunuka kwa nyumba. Sasa mara hiyo hiyo mimi nikaomba Mungu tu, nikamwambia vile Mungu utanisaidia. Nikapigia ile watu wetu simu, nikawaambia, si mtakuja tuzike mama ama hamtaki? Wakaniambia, sisi hatutakuja. Mama awekwe mahali pema, kwa maana sisi hatuna gharama ya kukuja na sisi hatutakuja. Sasa mama, nikakuja tu.
Halo.
Watoto wangu. Watoto wangu.
Harakisha.
Watoto wangu. Nikachukua mama yangu. Kwa vile mimi nampenda tu, nikaweka mama yangu kaburi. Kaburi ilikuwa tu imekuwa, ilikuwa tu imesimbwa ni ya maji. Hiyo nikapasua hiyo, nikapasua, nikatengeneza mzuri, nikaweka mama yangu.
Okay, sawa.
Fanya, fanya hivi.
Watu talazana.